Habari za wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika uchambuzi wa habari za magazeti Jumamosi ya leo tarehe 22 Julai 2017. Na magazeti yaliyonifikia mezani kwangu asubuhi ya leo nina Tanzania Daima, Bingwa, Champion pamoja na Mwanaspoti. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kuu inasema Niyonzima sasa rasmi, Simba wanacheka, Kiiza aipa ubingwa mapema. Chani leo Jumamosi, Rwanda na Tanzania saa 11 jioni Kigali. Lakini pia kuna habari inayosema Msuva ashusha nyota watano matata Yanga. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Lukaku we acha tu. Na tukiuzia kurasa za mwisho za gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu inasema mapya ya Neymar. Si umesikia habari za Neymar kutakiwa na PSG? Si umesikia kwamba miamba hiyo ya Ufaransa imepanga kufanya kufuru kwenye usajili wa Brazil huyo? Basi bwana, ishu mpya imebuka na ipo hivi. Sawa, star huyo kutoka kwa wacheza samba anataka sana kukimbia kivuli cha Lionel Messi pale Barcelona, lakini kumbe mahali anapotaka kwenda si PSG. Wakati Neymar akiwa Brazil, iliripotiwa kwamba PSG ipo tayari kulipa pauni 197 milioni kununua mkataba wake kwa Barcelona, lakini taarifa kutoka Hispania zinadai kwamba Mbrazil huyo amekuwa na mawasiliano mazuri na kocha Jose Mourinho wa Manchester United na anakotaka kwenda ni kwa mashetani wekundu hao wa ligi kuu ya England na wala sio Ufaransa kama ilivyoelezwa. Na hii ndio habari ya mwisho kutoka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tuangazie gazeti lingine katika meza yangu leo ambayo ni Bingwa. Bingwa, habari kuu inasema ajibu apelekwa Pemba kulishwa kiapo. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini kuna habari inayosema mechi ya kimataifa ya kirafiki Genk na Everton leo Jumamosi saa 11 jioni Genk Ubelgiji. Habari kuu nyingine inasema Omogi kiza kinene Sauzi. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Uhamiaji ya mia Simba na Yanga. Stars mzigoni Rwanda leo. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Aliondoka Gaucho itakuwa Neymar. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 10. Tukigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Bingwa, habari kuu inasema amekiri Mourinho amesema Manchester United haina nguvu kwenye soko la usajili. Lakini kuna habari inayosema kumbe Mourinho hayuko kihivyo. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 10 pia wa gazeti hili. Unaambiwa Kechi anataka taji EPL. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Zidane msimu ujao hautokuwa mwepesi. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Barcelona dau kumchukua Coutinho. Na hii ndio habari ya mwisho katika gazeti hili la Bingwa. Na tuangazie gazeti la Champion. Habari kuu inasema Yanga yasema kwa mziki huu waleteni tu, ngoma ipo fiti, atuma salamu. Sasa ni zamu ya Hamidi Mao. Lakini kuna habari pia inayosema Mayanja huku Sauzi mambo yetu msipime. Lakini vile vile kuna habari inayosema ndonga za Global TV kesho, mabondia watambulishwa kupima uzito leo. Shilingi milioni 30 za mponza striker wa Yanga. Tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti hili la Champion, habari kubwa inasema Lukaku sasa ni noma. Romelu Lukaku ameanza kuthibitisha ubora wake katika kikosi cha Manchester United baada ya kufunga bao lake la pili katika mechi yake ya tatu tangu ajiunge na timu hiyo siku chache zilizopita. Lakini kuna habari inayosema CAF yaipa ahueni Taifa Stars AFCON. Kwa ufupi inasema ushiriki wa Taifa Stars katika michuano ya Kombe la Mataifa la Afrika AFCON unaweza kuwa na nafuu baada ya shirikisho la soka la Afrika CAF kuongeza idadi ya timu zitakazoshiriki kuanzia michuano ijayo ya mwaka 2019. Lakini habari inayotufungia katika gazeti la Champion inasema kwamba Liverpool yaijia juu Barcelona kisa Coutinho. Kwa ufupi habari hii inasema licha ya ukubwa wa jina na hadhi ya klabu ya Barcelona, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp wala hajalizingatia hilo, kwani amewaambia hana mpango na wala hafikirii kumuuza kiungo wake Philippe Coutinho. Na hii ndio habari ya mwisho ya gazeti hili la Champion. Tuangazie gazeti la mwisho ambalo liko mezani kwangu ambalo ni Tanzania Daima. Habari kuu inasema Taifa Stars show ya kibabe. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha Kichuya pamoja na Msuva, na habari hii kwa kirefu inapatikana inaendelea ukurasa wa 23. Lakini kuna habari inayosema Zanzibar yavuliwa wanachama CAF. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari ya mwisho wa gazeti la Tanzania Daima inasema Niyonzima rasmi leo. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa habari za michezo magazetini kutoka katika studio zetu za Shutikali TV. Kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook and Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_tz, lakini usiache pia kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.